Basi kwake huyo mwanariadha sasa akijiandaa vilivyo kuna kwamba anaiwakilisha Kenya sawia pia na wenzake ambao watakuwa wanasaka medali katika mashindano hayo ya riadha za dunia ambayo itakuwa inaandaliwa kule basi Budapest kuanzia tarehe 19 Agosti hadi 27 mwaka huu. Tuachane na hayo basi, ukizungumzia basi talanta chipukizi hutokosa kutaja kitovu chake. Kitovu chake basi ni hizi shule za msingi na za upili, na basi tuliweza kushuhudia mashindano ya shule za upili yakiweza kuandaliwa katika kaunti ya Kakamega ambayo iliweza kuandaliwa tarehe 8 mwezi huu na kuweza kutamatika tarehe 14. Nyingi ya mechi zikichezwa katika uga wa Bukhungu, uga wa Mukumu na ule wa shule ya upili ya wavulana ya Kakamega. Lakini ukizungumzia hilo utokosa kutaja voliboli, manake voliboli tumekuwa baadhi ya mibabe bara Afrika. Timu ya taifa ya Malkia Strikers imefanya vizuri, na ukizungumzia basi kile ambacho kinafanya kung'aa ni hizi talanta zinazotoka chini. Kunayo shule moja ambayo inaitwa Kesogon. Kesogon sasa hivi ndio mabingwa wa voliboli nchini, hasa katika shule za upili. Waliweza kuwazaba mabingwa tetezi ambao pia ni mibabe wa Afrika ambao ni wanadada wa kutoka Kwanthanze seti 3-1. Lakini katika timu hiyo kuna kitu ambacho kinafurahisha zaidi. Kuna madada wawili ambao ni mapacha, nazungumzia Nancy na Bridget. Nancy na Bridget wana story fulani nzuri hivi ambayo inahusiana na pia babake ambaye ni Murutu Francis ambaye amekuwa akiandamana nao toka walipoanza kucheza mchezo huo wa volleyball wakiwa katika darasa la 4 shule hiyo ya msingi ya Nabutola, kaunti ya Bungoma. Na niliweza tu kuzungumza nao kidogo nikiwa katika eneo hilo la Kakamega, na hii hapa ni taarifa yao.
Sauti za nyimbo zikateka anga, densi ikazagaa. Tabasamu hii ya shule ya Kesogon ikitokana na kunyanyua ubingwa wa voliboli ya kitaifa 2023 kwa kuwanyuka mabingwa watetezi Kwanthanze seti 3-1 katika michezo ya shule za upili kaunti ya Kakamega. Hata hivyo, kushamiri kwa timu hii kumechangiwa pakubwa na mapacha Bridget na Nancy Baraza ambao kando na kufanana kama shilingi kwa nyingine, wamejaliwa talanta na uwezo mkubwa. Mwanzo wao wa mapenzi kwa voliboli ukiwa katika shule ya msingi ya Nabutola, kaunti ya Bungoma.
Nilianza volleyball na dadangu tukiwa class 4. So tukaenda kama Raimo, tulifika nationals.
Kwa familia tulikuwa na dada yangu alikuwa anaitwa Celestine Nafula. Pia yeye alikuwa mchezaji mzuri wa volleyball, alicheza mpaka national.
Ili kung'aa, hawabagui wanakofanyia mazoezi yao kwa pamoja.
Miaka yote walikuwa tu wanafanya mazoezi kutoka nyumbani, wakikimbia kwenda shule, wakirudi kuna mlima hapa inaitwa Mwibale, walikuwa wanafanya mazoezi hapo kila siku na waamsha saa 10 wakienda cross country.
Hilary Mrutu huandamana na wanawe kila wanapokwenda mashindanoni, uwepo wake ukisalia kuwa motisha tosha.
Kuna babangu hapa, yani kupiga tu sherehe kuanzia saa hii ni sherehe tu.
Matumaini ya talanta yao kuwapa kipato siku za usoni yakiwa chungu nzima.
Hata wanaweza kuwa wanajeshi kwa sababu Mungu mwenyewe amechagua talent yao.
Mapacha hawa sasa watakuwa wanaelekea Rwanda ambako timu ya volleyball ya Kesogon itasaka kuibuka mabingwa wa michezo ya kanda ya Afrika Mashariki.
Wanasema kwamba ufanisi wa mtoto tabasamu basi kwa mzazi.